Kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amri ya Mola kutupatia sisi kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amri ya Mola aliowapatia malaika kumsujudia baba yetu Adam alayhi salam. Ile ilikuwa ni amri ya sujud, na amri ya sisi kumswalia Mtume ni amri ya sala ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Ipi ina sharaf zaidi na ipi ina makana zaidi? Ipi bora zaidi, amri ya kusujudu mbele ya Adam ama amri ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ulama wakaja wakafanya muqarana na kuangalia mufadhala, ipi bora zaidi. Wakasema swala ya Mtume, amri ya kumswalia Mtume ni bora. Kwanza, kama tulivyosema, qudwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio shahid kutoka kisa hichi ni kuwa qudwa kwenye kumswalia Mtume ni Allah. Allah kusujudu na malaika kumsujudia Adam. Aliwaambia usjudu, nyinyi sujuduni. Lakini katika swala ya Mtume ameanza yeye inna Allaha, yeye mwenyewe, kisha wa malaikatahu. Kwa hivyo hapa tofauti ya kwanza ni kuwa kwenye kumsujudia Adam hakuna Mola kusujudu, lakini kwenye kumswalia Mtume Allah yeye mwenyewe ameanza kumswalia Mtume Muhammad sallam. Nyingine, katika kumsujudia Adam ilikuwa ni amri pale pale, ikaisha pale pale, ni one time thing, yani msujudieni, ushasujudu khalas, kuisha imeisha. Lakini kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa Mungu yafanya, ina maana haina awal wala haina bidaya wala haina nihaya, ni daiman swala ya Mtume sallam yaendelea. Na sisi tumeamrishwa swallu, kila wakati nyinyi mwe mswalia Mtume Muhammad. Kwa hivyo ya Adam ilikuwa ina inqita', lakini swala ala nabii ni istimraria na dawam, daimu, wakati wote wewe wamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.